Karibu sana jijini Kigali, Rwanda. Ni mchezo mkali wa nusu fainali ya pili ya CECAFA Kagame Cup, Jamus Sports Club dhidi ya Rayon Sports. Hii ni timu ya wananchi. Wanaweza kawa wana nafasi kubwa zaidi kwa maana ya kikosi cha wenyeji wa mchezo huu. Jamus wao wanacheza mfumo wa 4-3-3. Eleye Jogle Muzi nambari 1, lakini kwa mwamuzi msaidizi namba 2. Kikosi cha Rayon Sports Iradukunda Eleye 3 pamoja na Kemen Herman Jr wanaongoza safu ya ushambuliaji. Sabir Ben Jabia, wakati Francis Christian kwa upande wa Rayon Sports. Tayari wachezaji wote wameshajipanga pale. Arajiga Ahmed Mamuza anasema kandanda ianze. Uwanja ni wa Pele, Kigali, Rwanda. Dakika 45 za kwanza. Irungu weka mpira ndani kule, mpira umekataliwa. Wanao bado. Anaikata ile vizuri. Thomas Yeta nje. Mpira umekwenda nje. Kama anapiga kamkamua vyema sana Thomas Yeta ka strike, lakini mpira umekwenda off target. Cheza maridadi sana ile. Inawekwa kona ndani kule, cheza goalkeeper maridadi kabisa, kona nyingine. Amecheza maridadi sana goalkeeper. Inawekwa ndani kule, mambo yakawa ni magumu sana. Goalkeeper alikwenda kucheza vizuri sana Majak. Kona kwa Rayon Sports. Mpaka sasa dakika 15, 0-0 Jamus Sports Club ya Sudani Kusini dhidi ya Rayon Sports. Walikwenda kutunishiana msuli kweli kweli. Antonio Atiso cheza pasi maridadi, Muder Akbar. Muder Akbar weka pasi pembeni kule kumtafuta kwenye njia, tuone hii, anaweka cross ndani kwa nafasi nzuri, weka ndani kule, bado ni Rayon Sports, bao la uongozi katika nusu fainali. Goalkeeper Majak Mawiti ana la kufanya, mashabiki wanalipuka kwa furaha, wanamuona Gor Mahia Kogalo huyu hapa. Walisereleka vizuri sana. Water cross, bonge la cross linapigwa hapa, bonge la bao. Alikwenda juu Antonio Atiso akaenda kumalizia mpira ule. Mudera Akbar walifanya lolote lile jambo, Jamus hakuwa na kitu, ameenda kung'oa kibendera kwa shangwe. Sasa ule wanaweza labda akafika kadi ya njano, ameonyeshwa kadi ya njano Benz Jean Ngumbi, ama anapiga nani? Shimimana Emmanuel, goal kick. Alijaribu kupiga toka mbali, free kick. Alivusha ukuta lakini imekwenda juu ya crossbar, mpira umekwenda nje, ni goal kick. Faida kwa Jamus Sports Club dhidi ya 53 za Rayon Sports. Ni fao, mwamuzi atamuonesha kadi ya njano. Isa Jiguba. Isa Jiguba amecheza fao dhidi ya Joseph Irungu. Herman Kamen weka ndani kule, akicheza mpira ule Majak Maling Mawit. Atiso ule Antonio. Herman amewekea sasa Antonio pokwenda, anapindua sasa Traore, weka cross ndani kule, nani anacheza? Dande Junior goalkeeper ameenda kucheza.
Na kucheza nyuma ni half time. Kabumbu imeshaanza. Tuone shughuli itakavyokwenda hapa. Jamus wakiongeza nguvu ya kutosha. Wakati huo pia nafasi nyingine tena wanajaribu kwenda. Inawekwa na mchezo kwa kipa pia mtoka. Bado shuti kali lile la Iradukunda Eli. Wanatengeneza hapa sasa, Jamus anaikata ndani. Jamus umekwenda nje. Hey! Heg Samon. Heg Samon amepoteza nafasi ile kwa Jamus. Iradukunda wamwita Iradu. Ibrahim weka ndani kule, mpira ule unakwenda kwa goalkeeper. Tukatembelee Juba huko Sudani Kusini. Tazama pasi ambayo ilipigwa na Iradu, mwite Iradukunda, lakini anakimbiza sasa. Tuone atakachokifanya pale. Kamen 2-1. Alijaribu kufanya jambo pale Kamen, lakini Hanif Makale akacheza na akili yake na hatimaye mwamuzi akasema hakuna foul. Wanajaribu sasa kuingia katika nafasi Rayon Sports, nafasi nzuri kwa cheza vizuri kabisa defender ule Mohamed Kasira, weka ndani kule, bao la pili. Rayon Sports wanaitaka kuimaliza mechi mapema tu. Ibrahim Mansur anawanyanyua mashabiki wa Rayon Sports katika uwanja wa Pele Kigali, maeneo ya Nyamirambo hapa Kigali ni ya blue. Wanaiona Juba hii hapa, wanaona safari ya kurejea nyumbani na karibia. Ibrahim Mansur, tazama namna ambavyo wali drive movement nzuri, shambulizi la maana. Ibrahim amepresi mpira ule, what a strike, what a goal, maridadi kweli kweli. Amescore kwa viwango vikubwa sana Ibrahim Mansur. Bao ni la pili, bao ni la pili. Kadi ya njano Filda Ramadhan, ikiwa ni kadi ya pili ya njano. Purukushani za hapa na pale. Thomas Eta nahodha amemind kweli kweli dhidi ya Nshimiyimana, wote ni makapteni wameitwa na mwamuzi, ameonyeshwa kadi ya njano pia. Thomas anaamua kuingia sasa, mpira ule Mario cheza mpira ndani kule. Hapa Dande Junior ya kawaida hiyo. Vipi hiyo? Diallo alikwenda zile Iradukunda wanajaribu kuingia sasa ndani kule. Isa, mwamuzi anasemaje? Hakuna foul. Mwamuzi akasema ni fair challenge. Wanajaribu sasa vijana wa Jamus, weka acrobatic. Diallo mpira umeondolewa na Didi Nshuti kule. Thomas Eta. Thomas Eta weka cross ndani kule, cheza goalkeeper. Moses Kasira yuko na boli. Nafasi nyingine nzuri kwa Jamus. Oh! Diallo. Jamus wanapata bao.
It is the first jersey Jamus FC scored by number 37 Iradukunda Diallo.
Ni moja kati ya timu ngumu sana katika michuano ya CECAFA Kagame Cup 2026.
Wanashangazwa hapa. Dande Junior goalkeeper amenuna kweli kweli, mnuno wa mana.
Jamus 1, Rayon Sport 2.
Alikimbia kwenye njia Diallo akakontrol mpira ule akauchop.
Igitego cya mbere cy'ikipe ya Jamus gitsinzwe na nimero 37 Bandiougou Diallo.
What a goal! Super goal! Diallo, wow! Diallo, wow!
Jamus 1, Rayon Sport 2.
Didi Nshuti angetapika nyongo pale. Diallo, bao la kwanza kwa Jamus Sports Club kutoka Juba, Sudani Kusini. Inaweza kwa umana au vipi? Zeimana Mbarak wakadani kule mpoteza pasi Ibrahim Tambwe. Ibrahim. Ibrahim! Ibrahim alijaribu, mpira umekwenda nje ya lango. Anajaribu kuingiza mpira ndani kule, Diallo, bado mpira hujaondoka, ule ni hatari langoni kwa Rayon, anaondosha goalkeeper.
Singizwe Christian.
Cheza mpira ndani kule, anajaribu kuweka mpira ndani, bao la maajabu! Ni maajabu usiku huu, hukuona bao likiingia, lakini namna ambavyo Tambwe Ngongo amefanya la tatu. Tazama mpira uliopigwa, alikontrola akaiminya
The third goal for Rayon Sport, scored by number 26, Tambwe
nzuri sana hii. Ngongo Tambwe, wow, amechapa bakora ile, imeingia kambani.
is Rayon Sport 3, Jamus 1.
Wanashangilia kama Jefte Bola Kitambala. Anajaribu kucheza goalkeeper Dande Junior, inawekwa ndani kule, cheza goalkeeper kona. Ilipigwa mbaya kweli kweli, ilikuwa na zama ya Christopher Mawa. Inawekwa kona ndani, wakitafuta bao lingine, weka mpira ndani kule, inagonga chuma ile. Akbar anampiga Dariz, cheza maridadi, watu wanakubali. Mechi imemalizika, Rayon Sports wanatinga fainali.
Umukino ukaba urangiye, ikipe ya Rayon Sport itsinze.
Rayon Sports ni shangwe, nderemo na vifujo. Ni full time. Jamus Sports Club kutoka Sudani Kusini 1, Rayon Sports ya hapa Rwanda 3. Wamekwenda fainali ni dhidi ya Gor Mahia ya Kenya.